Hapo hapo, usiondoke. Usikilize tathmini ya sheria 10 za mwanzo za The 48 Laws of Power, ikichambuliwa na wachambuzi mahiri Nora Vitabu na Laila Elias. Je, Sauti ya Kurasa ina mtazamo gani kwa kila sheria? Karibu.
Wakati fulani Ufaransa, mtu mmoja tajiri na mwenye kipaji aliamua kumwonyesha mfalme wake sherehe kubwa kuliko zote zilizowahi kufanyika. Alidhani atapandishwa cheo, badala yake alifungwa maisha gerezani. Kosa lake pekee? Kumfunika bosi wake. Hii ni moja ya sheria kutoka The 48 Laws of Power. Lakini swali langu ni hili. Je, sheria hizi ni za kweli au ni mbinu za udanganyifu? Leo tutazipima sheria 10 za mwanzo, moja baada ya nyingine. Sheria ya kwanza, kamwe usizidi bosi wako. Sheria hii inasisitiza umuhimu wa kuonyesha heshima na unyenyekevu kwa watu walio na mamlaka zaidi yako. Badala ya kuonyesha uwezo wako au kumpiku bosi wako, inashauriwa kumfanya ajisikie bora, mwenye akili zaidi na anayestahili sifa. Ukifanya kinyume, unaweza kusababisha wivu, ukosefu wa usalama na hata kupoteza kazi yako. Kwa mfano, fikiria mfanyakazi ambaye anatoa wazo bora zaidi katika mkutano na kumfanya bosi wake aonekane hafai. Ingawa mfanyakazi huyu anaweza kufikiria anafanya vizuri, anaweza kuishia kuadhibiwa au kutengwa kwa sababu amemnyima bosi wake mwangaza na sifa. Njia bora ingekuwa kuwasilisha wazo hilo kwa njia ambayo bosi angeonekana kuwa ndiye mwenye mchango mkuu na hivyo kumpa sifa na kumfanya ajisikie fahari. Kwa mtazamo wetu Sauti ya Kurasa, sheria hii inatufundisha kitu cha msingi. Si kila mtu anapenda kuona kipaji chako. Kuna watu ambao mafanikio yako huwafanya wajisikie hatarini, na mara nyingi watu hao ndio walioko juu yako kazini au kimaisha. Lakini dunia ya sasa pia ni tofauti. Katika kampuni za teknolojia au mashirika ya ubunifu, mara nyingi bosi anataka kuona mfanyakazi akionyesha kipaji cha juu, kwa sababu hicho ndicho kinachokuza kampuni. Hivyo sheria hii si ya kukumbatia kila mahali. Mimi ningesema, onyesha kipaji chako, lakini usimfanye bosi wako aonekane dhaifu. Wakati mwingine, njia bora ya kung'aa ni kumfanya bosi wako aangaliwe vizuri kupitia wewe.
Sheria ya pili, kamwe usiweke imani nyingi kwa marafiki, jifunze kuwatumia maadui zako. Sheria hii inasisitiza kwamba marafiki wanaweza kuwa hatari zaidi kuliko maadui. Mara nyingi marafiki wanaweza kuwa wivu au kuhisi wameonewa, na hivyo wanaweza kukusaliti kwa urahisi. Kitabu kinashauri kwamba kwa vile maadui hawana matarajio ya kukusaidia, wao huweza kukufaa zaidi kwa kukusaidia kufanikisha malengo yako bila kuwa na nia ya siri au wivu. Kwa mfano, fikiria mfanyabiashara anayemwajiri rafiki yake wa karibu kwa mradi muhimu. Rafiki huyo anaweza kuhisi wivu na kumwangamiza kimya kimya au kufanya mradi usifanikiwe kwa kukosa kujituma. Kinyume chake, mfanyabiashara huyu angeweza kumtumia mpinzani wake wa zamani ambaye ana ujuzi unaohitajika. Mpinzani huyo akihisi ana nafasi ya kulipiza kisasi au kuthibitisha thamani yake, angeweza kufanya kazi kwa bidii na kufanya mradi ufanikiwe bila kuwa na wivu wa kibinafsi unaoweza kuathiri utendaji kazi. Lakini kwa mtazamo wetu, hii sheria ni ngumu kumeza. Ni kweli kwamba urafiki unaweza kuharibika, lakini je, maisha bila imani yatakuwa na ladha gani? Mimi nadhani tunapaswa kuwa na marafiki wa kweli, lakini tusitoe kila kitu bila kujilinda. Kuhusu maadui, naamini si vibaya kushirikiana nao pale ambapo kuna maslahi ya pamoja, lakini ni lazima iwe kwa tahadhari ya hali ya juu. Sio kila adui anaweza kugeuka kuwa mshirika.
Sheria ya tatu, ficha nia zako. Greene anapendekeza tuwe watu wa siri, tusifichue mipango yetu yote mapema. Kwa sababu mara tu unaposema mipango yako, watu wanaanza kuipinga, wanaanza kukuonea wivu au hata kuiba mawazo yako. Wakati unapokuwa kimya, unakuwa na nafasi ya kuwashangaza na kuendesha mambo kwa njia isiyotabirika. Kwa mtazamo wetu Sauti ya Kurasa, hii ni moja ya sheria ambazo zina uzito mkubwa, hasa katika dunia ya biashara na mashindano. Ni kweli kabisa, si kila mtu anayejua mipango yako atakutakia mema. Wengine watakuzuia, wengine watakudharau, lakini pia naona upande wa giza. Katika maisha ya kibinafsi, ukificha sana, unaweza onekana msaliti au asiaminika. Mimi binafsi naamini kuwa kuna mipaka.
Mipango ya kazi na biashara unaweza ificha hadi ikue, lakini katika familia na urafiki wa karibu, uwazi ni msingi wa kuaminiana. Ukipoteza uaminifu huo, siri zako zitakuwa sumu.
Sheria ya nne, sema kidogo kuliko inavyohitajika. Sheria hii inashauri kwamba kadri unavyozungumza ndivyo unavyoweza kufanya makosa na kutoa siri zako kwa urahisi. Watu wengine wanathamini zaidi wale ambao wako kimya na wenye maneno machache kwa sababu wanawafanya waonekane wenye akili na wa kutegemewa. Fikiria mtu anayehudhuria mkutano wa biashara. Badala ya kuzungumza na kutoa maoni kila wakati, mtu huyu anakaa kimya, anasikiliza kwa makini na anazungumza tu wakati ni lazima. Hii inawafanya watu wengine wafikiri kwamba ana siri kubwa au uwezo mkubwa na hivyo kumheshimu zaidi. Mtu huyu anajenga siri na mamlaka kwa kutumia maneno kwa uangalifu. Hii pia imenikumbusha wafalme na viongozi wa kale waliokuwa wakiongea kidogo, lakini kila waliposema watu waliona ni hekima ya dhahabu. Kwa mtazamo wetu, hii ni kanuni ninayoipenda sana.
Hata vitabu vya hekima kama Kurani na Biblia
Inasisitiza kwamba ukimya ni dhahabu, lakini pia ukinyamaza kupita kiasi unaweza kuonekana kama mtu mwenye kiburi au asiyejua. Mimi naamini ni vizuri kujua wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Na ukiamua kusema, sema kwa maneno machache yenye maana, kwa sababu watu hukumbuka maneno yenye uzito, si hotuba ndefu zisizo na ladha.
Sheria ya tano, linda jina lako la heshima kwa gharama yoyote. Lazima ulilinde na kulitetea kwa gharama zote. Ukiacha sifa yako iharibika, utapoteza mamlaka na heshima. Kwa mfano, fikiria mwanasiasa ambaye anahusishwa na kashfa ya rushwa. Hata kama atatangazwa kuwa hana hatia, sifa na jina lake itakuwa imeharibika na itakuwa ngumu kwake hata tena imani ya umma. Ili kulinda sifa na jina lake, anapaswa kuchukua hatua za haraka na za makusudi, kama vile kutoa taarifa za ukweli, kuwajibika kwa vitendo vyake na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wale wanaomharibia sifa. Greene anatufundisha kwamba jina ni kila kitu. Mara jina lako likiharibika, kila kitu kingine kinaporomoka. Watu kama Napoleon au Julius Caesar walijua thamani ya jina na walilinda heshima yao kwa nguvu zote. Katika dunia ya leo, hii sheria ina maana makubwa zaidi. Kwa sababu ya mitandao ya kijamii, jina lako ni alama yako. Skandal ndogo tu inaweza kuharibu heshima ulitengeneza kwa miaka mingi. Kwa mtazamo wetu, hii ni kanuni halisi ya maisha ya sasa. Lakini sitaukubali upengele huu wa kwa gharama yoyote, kwa sababu ukikimbiza jina tu unaweza kuishi maisha ya unafiki. Mimi naamini jina bora lile linalojengwa kwa ukweli na maadili. Ukiishi maisha yenye maadili, jina lako litajilinda lenyewe.
Sheria ya sita, tafuta umakini kwa gharama yoyote. Greene anasema kuwa kutoonekana ni sawa na kufa. Ili kudumu, lazima uonekane, lazima upate macho ya watu. Mfano maarufu ni P.T. Barnum ambaye alisema hakuna kitu kinachoitwa publicity mbaya. Lakini kwa mtazamo wetu hii sheria inafaa tu ikiwa tunaongea kuhusu watu wa kisiasa au wasanii wanaotegemea umma. Katika maisha ya kawaida, umakini wa aina hii unaweza kuwa mzigo. Hata kwenye mitandao ya kijamii tunaona watu wakipigana umaarufu wa haraka, wakifanya chochote mradi tu waonwe. Lakini umaarufu wa aina hii huwa wa muda mfupi. Mimi naamini ni bora kutafuta umakini wa maana, umakini unaotokana na ubora na mchango halisi, si drama za bandia.
Tupe maoni yako kwenye comment. Hadi muda mwingine, bye bye.